Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba anayekuumiza ni huyu, wala sio mpenzi, sio ex wako kwenye mahusiano yako. Inawezekana kwenye maisha yako ukikaa ukatafakari, unaona unapitia maumivu makubwa sana, maumivu yanayotokana na majonzi, yanayotokana na majuto, yanayotokana na kukata tamaa, yanayotokana na kukataliwa, lakini pia muda mwingine maumivu yanayotokana na kushindwa. Ulimhitaji mpenzi fulani, umemkosa, au ulikataliwa kwenye mahusiano, au muda mwingine una majonzi kwa sababu ulimpoteza mtu muhimu au umempoteza mtu muhimu. Lakini pia una majuto, kuna hali fulani ya maisha ulishawahi kupitia, kuna historia fulani kwenye maisha ulishawahi kupitia, mpaka leo imekuwa ni hukumu kubwa ya maisha yako. Sasa leo nataka nikwambie hivi kwamba kitu kinachokuumiza kwenye mahusiano sio mpenzi wako, sio ex wako, bali ni haya. Cha kwanza ni moyo wako. Yaani umekuwa ni mtu ambaye huwezi ukauzuia moyo. Unapopenda kitu hauangalii madhaifu, hauangalii chochote kile kinachokuumiza. Yaani imefikia hatua kwamba umemwamini mtu kwa moyo wako wote. Sasa ukiwa umeamini mtu, ina maana kwa moyo wako wote, siku akifanya kitu cha kuumiza kitaenda moja kwa moja na kudhuru moyo wako. Ndio maana leo anza kulinda moyo wako, usibebe watu, usizame penzini kupitiliza, ili maisha yako yaende na balance. Lakini kitu cha pili kinachokuumiza kwenye maisha ni akili yako. Inawezekana umeshatekwa na mapenzi, umeshatekwa na moyo wa mtu fulani, umeshaingizwa. Inawezekana umetekwa kwa sababu ya maneno matamu, umetekwa kwa sababu kuna vitu amekufanyia kwenye maisha, umetekwa kwa sababu kuna kipindi imefikia hatua umempa moyo wako, au aliwahi kusaidia kitu fulani, basi kile kile ndo ukiwa unakikumbuka, hata kama unapitia maumivu kwa sasa, unakuta ni ngumu sana kumwachilia huyo mtu, ni ngumu sana kumsahau, ndio maana unateseka mpaka leo. Lakini kitu cha tatu ambacho kimekuwa ni chanzo cha mateso yako makubwa kwenye maisha ni macho yako. Inawezekana umetekwa kwa kuona baadhi ya umbo fulani, mtu fulani, au kitu fulani anachokimiliki, au mazingira fulani anapoishi, au ni mtu wa aina fulani, wa kabila fulani, wa jinsia fulani. Sasa kwa sababu ya macho yako, baada ya kuvutiwa na kitu, basi umelewa, umechanganyikiwa na umehisi hichi ndo sahihi. Hata kama muda mwingine unaona ishara za maumivu, lakini unazipuuza. Unaona kweli hapa sio sehemu salama, lakini bado umekuwa ni mtu ambaye unavumilia. Yaani ina maana ni mtu ambaye unasema bora niumie, lakini nipate hichi kitu kwa sababu macho yameshakiangalia na amesharidhika. Lakini kitu cha nne ambacho kinatesa maisha yako ni masikio yako, ambayo mpaka leo ni kama yameanza kutosikiliza kitu gani kinaendelea cha uhalisia. Inawezekana ulisikia maneno matamu anakwambia, inawezekana kuna kauli alikwambia, au kuna maelekezo alishawahi kukupa, au kuna maneno alishawahi kukwambia, kuna mipango alishawahi kukwambia, labda nitakuoa, labda tutaoana, labda nitakununulia gari, nitakujengea nyumba, nitakuzalia mtoto. Sasa umekuwa ni mtu ambaye umesha focus maisha yako yote kwa sababu ya kile ulichokisikiliza. Ukiwa unaendeshwa na kile unachokisikiliza bila kufanya tafakari ya kina, bila kutumia hekima zaidi, bila kumshirikisha hata Mungu wako aweze kukusaidia, kila siku kuna sauti nyingine zinakuwa ni kelele ambazo hazina mpangilio, kelele zenye kukuvuta kukupeleka sehemu mbaya, kelele zenye kukutengenezea ushawishi ili uanguke kwenye shimo. Usikubali kuwa ni mtu wa hivi. Lakini cha tano na cha mwisho, inawezekana mwili wako, inawezekana ulisisimka baada ya kumwona mtu fulani, inawezekana ili mapigo ya moyo yaliendelea, yalienda kwa kasi, mwili ulisogea, ulicheza cheza baada ya kumwona mtu fulani. Yaani mpaka leo ukimwaza ni sawa anakutesa, lakini ukimwaza unasema nitampata wapi kama huyu? Hauangalii udhaifu wake, hauangalii mateso yake, huangalii matatizo anayokupitisha, changamoto anazokupitisha, vikwazo anavyokupitisha, kauli muda mwingine anazokupitisha, anazokuambia kwamba wewe hunifai, wewe nilikosea kukuchagua. Hayo yote yamegeuka ni upofu, hauoni chochote. Nataka nikwambie leo kwamba maisha yako unatamani kubadilika, maisha yako unahitaji kujitambua, kujua kusudi lako la kuishi hapa duniani. Kumbuka kuna mama mmoja aliyefanikiwa sana nchini Marekani, anaitwa Winfrey Oprah, yeye walivyomuuliza hivi kwamba kwa nini uliweza kuhimili mbali na changamoto zote ulizozipata shuleni, kubakwa ukiwa na umri wa miaka 14, kuteswa kwenye maisha, kufanyishwa vitendo vya kikatili mpaka leo, kwa nini umeweza kufanikiwa? Yeye alichoweza kusema ni hivi kwamba aliweza kubadilisha maumivu yake kuyafanya hekima. She turned his pain into wisdom. Na wewe je, maumivu uliyoyapitia mpaka leo unayatumia kufanya nini kwenye maisha? Je, umeyasahau au bado unayatumia ili yazidi kukuimarisha, ili yazidi kutengeneza, ili yazidi kukuchonga, ili yasikurudishe tena kwenye maumivu, bali yakutengeneze njia ya mafanikio? Na mimi leo nataka nikwambie kwamba haijalishi umekataliwa na wangapi, umeteswa na wangapi, umeumizwa na wangapi, unanyanyaswa na wangapi, usichukue yale maumivu kama kitu cha kuzidi kujuta. Usichukulie kitu kama majonzi, usichukulie kama kitu ambacho kimekuja kutesa maisha yako, bali kitumie kama hekima yako kufundisha na kujua kwamba sasa nimekomaa, sasa sitoteseka, sasa nitakuwa na macho ya kuona, nitakuwa na pua ya kunusa, lakini pia nitakuwa na busara za kujua ni lipi jema, lipi baya, mtu sahihi ni yupi na mtu sahihi na mtu ambaye sio sahihi ni yupi. Naamini leo umebadilika, naamini leo maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.